Wananchi zaidi ya 450 katika halmashauri mpya ya Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameanza kunufaika na mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Katerentaba baada ya kukamilika kwa asilimia 80. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo Gideon Mapunda amesema mradi huu ambao unajengwa na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 4.3 hadi kukamilika kwake, asilimia 20 zilizobaki kukamilika zimekwama kutokana na ukosefu wa fedha. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni skimu ya umwagiliaji ya Katerantaba ni skimu ya 14 ambayo ni kubwa kati ya skimu nyingi zilizojengwa na serikali wilayani Rungwe upande wa halmashauri mpya ya Busokelo. Haijakamilika kwa ujenzi, lakini imeanza kuwanufaisha wakulima.
Tunashukuru sana kwa kutunufaisha na mradi huu, na mpaka sasa tunaendelea kuutumia kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Tulitarajia kulima kilimo cha mpunga msimu mmoja, lakini sasa hizi tunalima misimu miwili. Hata mvua zikishakoma, lakini tuna uwezo wa kufungulia hayo maji yaingie mashambani ili tupate mazao kwa uhakika. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi pamoja na safu nzima ya uongozi huko juu. Kwa kweli tunawashukuru mno.
Kilimo chetu kabla ya mradi bado haujafika ilikuwa ni mara moja kwa mwaka tukitegemea mvua ya masika. Sasa hizi tunategemea tutalima mara mbili kwa mwaka kwa sababu maji yatafika kila eneo la shamba lilipo. Tunashukuru uongozi pamoja na viongozi wetu tunaoendelea nao sasa kwa huu mradi. Asanteni.
Msimamizi wa mradi huu ambao unatekelezwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4.3, Injinia Abdalla Banzi anaeleza maendeleo ya mradi huu.
Kwa ujumla huu mradi tumeshautekeleza, tumeshaukamilisha kwa asilimia 80, bado asilimia 20, na hii imetokana na ukosefu wa fedha. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijitahidi, kwa sababu tayari muundombinu ushawekwa na hauwezi kuacha katika hali hii, basi tupate hizo fedha kwa ajili ya kumalizia usakafiaji, hasa upande wa Katerantaba, kwa sababu hali ni mbaya kidogo. Kuna sehemu mfereji kati ni ndogo sana, kwa hiyo maji yanatoka nje. Kwa hiyo angalau tukipata fandi kwa ajili ya kusakafia hizo sehemu ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata maji ya kutosha katika mashamba yao, kuhakikisha kwamba ile dhana ya kilimo kwanza, sawa, iwafikie.
Halmashauri mpya ya Busokelo ni halmashauri pekee mkoani Mbeya ambayo imeweka mikakati inayokwenda sambamba na miradi hii ya umwagiliaji inayotekelezwa na serikali kwa mabilioni ya shilingi za walipa kodi.
Kwa maana Lafa Group wametuaminisha au tumeingia makubaliano kwamba mchele wote ambao utakuwa umepatikana utakuwa unanunuliwa na wao kwa bei ya makubaliano. Kwa maana hiyo tutakuwa na contract farming kati ya sisi na Lafa Group. Lakini sisi kwa ajili ya kuongeza tija katika eneo hili tumeshaanzisha mashamba darasa ambayo wakulima wanajifunza kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ambayo yatalimwa kwenye skimu hii. Lakini tumejipanga zaidi ya mpunga ambao utakuwa unazalishwa hapa. Tumejipanga pia eneo baadhi kulima mazao ya bustani bustani ambayo ndio yana tija kubwa, na hapa kwenye mradi huu zao ambalo tunaitegemea zaidi ni matikiti maji ambayo ndio italeta kipato kikubwa kwa wananchi na mradi kuwa endelevu.